Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari inayosema watano kuchukua fomu za urais leo, Mwandosya kuzindua Wasira saa 4, Lowassa saa 7, Amina saa 8:30 na Makongoro Nyerere kufunga siku. Sumaye, Muhongo, Kamani sasa rasmi watangaza nia kwa kishindo Dar, Mwanza na Musoma. Muhongo atamba kupaisha uchumi, Sumaye alia na ufisadi. Na habari nyingine inasema mbunge afariki, ni mbunge wa Ukonga amefariki dunia mjini Dodoma usiku wa kuamkia jana akiwa usingizini. Katika gazeti la Majira habari kubwa, Sumaye, Muhongo, Kamani nao wajitosa. Sumaye asema hakuna mgombea tishio kwake hata mmoja, ataja vipaumbele vyake. Profesa Muhongo naye anguruma, asisitiza kwamba yeye ni chaguo la uhakika na imara. Mbunge Mwaiposa wa Ukonga afariki. Mwafaka wa mashine za EFDs wapatikana. Na katika gazeti la Jambo Leo, Sumaye, Muhongo, Kamani ulingoni watangaza kugombea urais, wa ahidi makubwa. Leo ni zamu ya sita, watano kuchukua fomu. Ukawa kuanza mchakato wa uraisi. Mbunge Mwaiposa afariki dunia Dodoma. Na katika gazeti la Nipashe, Sumaye ajitosa uuzaji wa nyumba za serikali Rada NBC vya Mganda, atamba awamu ya tatu iliimarisha uchumi. Habari nyingine, Lowassa, Wasira, Mwandosya, Makongoro kuchukua fomu leo. Mbunge wa Ukonga da afariki dunia. Katika gazeti la Uhuru, mbio za urais 2015, Sumaye, Profesa Muhongo, Dr. Kamani wafunguka. Sumaye akipitishwa mla rushwa na jitoa CCM. Dr. Kamani mchwa hawatakuwa na nafasi. Profesa Muhongo nitaongoza nchi kisayansi. Wagombea kuanza kuchukua fomu leo Dodoma. CUF yampitisha Profesa Lipumba kuwania uraisi, awaponda Watanzania wanaomwaga fedha. Mbunge wa Ukonga afariki dunia Dodoma. Mzindakaya aonya wajumbe kamati za maamuzi kuwafagilia Watanzania. Wafungwa wagonjwa kutopiga kura. Gazeti la Tanzania Daima, Sumaye amrushia kombora Lowassa, ajivunia mafanikio aliyopata kwa serikali ya Mkapa. Profesa Muhongo, Kamani wajitosa CCM kutoa fomu leo. Na habari nyingine anasema pigo tena CCM, mbunge wake afariki usingizini, bunge laahirishwa kuomboleza. Pinda kukosa ubunge ni janga kubwa. Katika gazeti la Zanzibar Leo, uraisi spidi 180, watano kukabidhiwa fomu leo. Waziri, serikali haikukurupuka ukataji mipaka. Zoezi la uandikishaji wa wapiga kura Pemba, mamluki kutoka nchi jirani wadhibitiwa. Mbunge wa Ukonga afariki. Na habari nyingine anasema sita aitimua bodi ya wakurugenzi TPA. Katika gazeti la Daily News habari kubwa inasema upotevu mkubwa wa mafuta SPM wafichuliwa, lita milioni 2 zapotea wakati wa kutolewa mafuta hayo. Habari nyingine inasema bodi ya mamlaka ya wakurugenzi bandarini yatenguliwa, wateuliwa wengine 8. Mbio za Ikulu za pamba moto, Sumaye, Muhongo, Kamani watangaza nia. Gazeti la The Guardian, ukosefu wa vifaa wachelewesha utolewaji wa vitambulisho vya taifa. Wagombea sita wa CCM wawania kuteuliwa na chama kugombea uraisi. Pinda ataka kupitiwa upya kwa sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo limebeba habari inayosema mabondia wajipanga kupambana da na mahasimu kupambana katika mpira wa kikapu. Costa afurahia kuwepo Chelsea, asema kocha Mourinho. Gazeti la Daily News upande wa michezo, chama cha riadha AT chaanza maandalizi ya mchuano wa All Africa Games. Denmark kuimarisha utamaduni, shindano la Under 13 kufunguliwa Mwanza Jumapili. Zanzibar Leo, TFF kuwatunuku maraisi wa Tanzania Zanzibar. Gazeti la Zanzibar Leo, Jezi mpya za Taifa Stars kuzinduliwa leo. Dr. Shein kuzindua maonyesho ya muziki Ujerumani. Mzee Yusuf ajitosa ubunge. Michuano chini ya umri wa miaka 13 Tanzania Julai 7. Jamhuri ya tuma salamu ligi kuu. Gazeti la Tanzania Daima, jezi mpya Stars hadharani leo. Simba Messi amuogope Mungu. Profesa Muhongo kuangalia michezo kwa jicho la tatu. Gazeti la Uhuru, kocha Simba hadharani na Kim atesa tena tuzo za mavazi. TFF kuwaenzi wadau. Gazeti la Nipashe upande wa michezo, mkataba Singano wachunguzwa TFF. TFF kuwatunuku JK Mkapa Mwinyi leo. Blatter kujiuzulu. Na gazeti la Jambo Leo, TFF ya washangaa Simba Messi, Blatter kujiuzulu uraisi FIFA. Cheka afurahia kiwango, promota amliza. Gazeti la Majira, Simba wakana kuchezea mkataba wa Singano, TFF yapanga kuufanyia uchunguzi kupata ukweli. Samatta ulimwengu waungana na wenzao kwenda Ethiopia kesho. Gazeti la Habari Leo, Blatter ajiuzulu FIFA. Ni rais wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA Sepp Blatter amejiuzulu. Malinzi Tenga waula CAF. Simba kumshtaki Singano. Tukiangalia gazeti la michezo la Championi limebeba habari kubwa inayosema Yanga yatua wawa ni sababu ya Pluijm mshahara wa zua jambo, Azam wacharuka wa mtaja Busungu. Na habari nyingine inasema Simba Sports Club ya waita Azam kwenda kumchukua Messi. Mwaikimba jamani, niacheni sistaafu. Gazeti leo la Championi ukurasa wa nyuma, habari kubwa, Blatter ajiuzulu FIFA. Rais wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA Sepp Blatter jana alijiuzulu cheo chake kutokana na kashfa ya rushwa iliyolikumba shirikisho hilo. Blatter alitangaza kujiuzulu jana jioni, zikiwa ni siku 4 tangu alipochaguliwa kwa mara ya 5 kuliongoza FIFA.